Serikali iliendelea kufanya tendering na tumepata makandarasi, na ndio maana mnaona hapa makandarasi wanne, wasimamizi ni wawili, lakini wawili hao watasimamia viwanja viwili kwa wakati mmoja katika kupunguza gharama ambayo nitavisema hivi karibuni. Kwa mujibu wa usanifu unahusisha kazi zifuatavyo. Sasa hapa ninaomba nieleze vizuri, kwa sababu kuna wawakilishi wa mkoa mikoa hapa, waelewe kitakachofanyika katika mikoa husika na viwanja husika. Mkoa wa Tabora, kitakachofanyika ni ujenzi wa jengo jipya la abiria lenye uwezo wa kuhudumia abiria 250 kwa mwaka hadi kufikia mwaka 2035. Hii ni kutokana na feasibility study iliyofanyika huko nyuma. Lakini pia ujenzi wa jengo la kuongezea ndege ambayo nayo itajengwa na kuweka mitambo ya kuongozea ndege itajengwa hapo Tabora. Itajengwa pia barabara ya magari ya kuingia uwanjani yenye urefu wa kilomita 1.7 pamoja na maegesho ya magari 50 kwa wakati mmoja. Itajenga pia uzio wa usalama kuzunguka uwanja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kandarasi aliyepatikana kwa kazi hii nadhani yuko hapa, anaitwa Beijing Construction Engineering kutoka China kwa gharama ya shilingi bilioni 27.032. Kampuni hii tunaijua, imefanya kazi kiwanja cha Mwanza ikamilisha, na sasa inakamilisha kiwanja cha Mtwara. Kwa hiyo ni kampuni ambayo hatuna wasiwasi nayo, na yenyewe ndio hii itakamilisha sehemu hiyo kwa muda wa miezi 12. Mhandisi msimamizi anaitwa MS Katibu and Alami Consulting Engineers Offshore kutoka Lebanon. Yeye atashirikiana na kampuni ya Advanced Engineering Solution ya Tanzania ambayo wamejitambulisha hapa kwa gharama ya shilingi dola za Marekani milioni 1,599, lakini inahusisha pia VAT. Hii ni miradi ambayo lazima VAT ilipwe. Lakini kama nilivyosema, gharama hii inahusisha pia usimamizi wa kiwanja cha Kigoma. Kwa hiyo Kigoma watasimamia hao. Hii ilikuwa Tabora. Shinyanga. Shinyanga tutajenga barabara ya kuruka na kutua ndege kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 2 na upana wa mita 30. Ujenzi wa jengo jipya la abiria lenye uwezo wa kubeba abiria 115,000 kwa mwaka hadi kufikia mwaka 2035 ndio tutazidi capacity, na hii ndio kutokana na feasibility study iliyokuwa imefanyika. Tutajenga pia maegesho mapya ya ndege, yani apron. Tutajenga barabara moja ya kutoka na kuingilia ya ndege, taxiway. Tutajenga barabara ya magari kuingia uwanjani yenye urefu wa kilomita 2.5.2 pamoja na maegesho ya magari 50 na yenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, Hii kazi kama nilivyosema na yenyewe itakamilika kwa muda wa miezi 18, kwa sababu hapa tunajenga kila kitu. Lakini tutaendelea kujenga na kuimarisha maeneo ya usalama ya kiwanja, runway strips na resa. Tutasimika mitambo ya taa pamoja na alama za kuongozea ndege. Tutajenga pia na hapo uzio wa usalama na tutaweka mfumo wa umeme pamoja na kutua mfumo wa umeme tutauweka hapo kiwanjani. Mkandarasi yake atakuwa anaitwa China Hainan au Chiko kwa gharama ya shilingi bilioni 49.179. Hii ni pamoja na VAT kwa muda wa miezi 18 kama nilivyosema. Mhandisi mshauri atakuwa SMEC, wamejitambulisha wakiwa hapa, na mwenyewe atajenga, atasimamia kwa gharama ya dola milioni 2.2 na niweke hapo kidogo, na shilingi huyu ameongeza hapo na shilingi milioni 19. Lakini gharama hizi kama nilivyosema zinahusisha VAT. Na atahusisha pia na usimamizi wa kiwanja cha Sumbawanga ambacho nitakisema hivi karibuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiwanja cha Sumbawanga tutajenga barabara ya kuruka na kutua ndege kwa kiwango cha lami chenye urefu wa kilomita 1.75 na upana wa mita 30. Tutajenga jengo la abiria ambalo lenyewe litabeba watu takriban 100,000 hadi mwaka 2035. Tutajenga maegesho mapya, yani apron. Tutajenga barabara moja ya kiungio ya hiyo runway taxiway, na tukajenga barabara pili ya kuingia magari hapo uwanjani yenye urefu wa kilomita 1.3 pamoja na maegesho ya magari 40. Sumbawanga hamna magari sasa. Tutajenga pia na kuimarisha maeneo ya usalama, yani runway strips na resa kama ilivyo viwanja vingine.